Hello.
Halo, vipi?
Salama.
Safi kabisa, habari ya leo?
Salama.
Uko ndani ya Radio 47, hapa ndipo unaongea na Chairman Alex Mwakideu na Captain Emmanuel Mwashumbe.
Yes.
Na nimeona SMS yako ya penzi mita ulituma ndugu yangu.
Yeah.
Ukasema unaitwa Alex na uko na mpenzi unamshuku sana, eh?
Yeah.
Kwamba huenda unagongewa kule maeneo ya Baringo kule.
Ndio.
Mbona unamshuku kwamba unaenda inaweza kuwa unagongewa kule Baringo? Wewe uko wapi kwani?
Mi niko maeneo ya Nairobi.
Wewe uko Nairobi na mpenzi yuko Baringo.
Yeah.
Na unashuku kwamba kuna mtu kule Baringo ambaye anakugongea.
Ndio.
Sasa ulimwona lini kwani mpenzi wako mara ya mwisho kama yuko Baringo?
This year mwezi wa pili.
This year mwezi wa pili ndio ulimwona mara ya mwisho.
February.
Yeah.
Yuko Baringo na wewe uko Nairobi.
Mi niko Nairobi.
Miezi 5.
Bado haujamuona.
Hujamuona.
Bado.
Na nikuulize, mulikutania Nairobi ama Baringo?
Yes. Tulikutania maeneo ya Baringo.
Naam.
Ya
Mulikutania mwaka gani ndugu yangu?
mwezi wa 9 last year. Yes.
So uhusiano wenu haujakaa sana.
Ya hujakaa sana lakini hapo mahali ameanza kuchange kidogo kidogo hivyo. Ya.
Achana na kuchange. Mulianzia vipi?
Nilikuwa hapo maeneo ya Baringo.
Naam.
Akaja kwa ajili ya mambo na job.
Ndio.
Ya tukakutana hapo tukajadili, tukaongea, tukasikizana.
Okay.
Ya.
Alikuja mambo ya job, alikuwa anafanya job gani kwani?
Yeah, ni house girl. Eh?
Yeye ni house girl.
Yeah.
Na wewe ulikuwa unafanya kazi gani?
By the way, mi hufanya kazi ya ufundi sometimes. Ya, lakini hapo nilikuwa tu kazi ya boma.
Kazi ya boma. So mlikuwa mnafanya kazi kwa boma moja?
Hapana. Ya, mi nilikuwa maeneo ingine, yeye pia ako maeneo ingine.
Na mkakutania wapi sasa?
Hapo hapo tu alikuwa jirani, si mbali na mahali nilikuwa nafanyia kazi.
Oh.
So ulikuwa unamuona labda akitumwa dukani ama mlikuwa ulimuonea lini mara ya kwanza?
Kulikuwa na job hapo mahali anakaa ya ujenzi, so nilikuwa naifanya hapo, tukakutana hapo, ndio tukajadili, tukaongea.
Ni kitu gani kilikuvutia kwake hivyo sana?
Yeah, by the way, ni msichana ako very careful.
Careful na nini?
Yaani ni mtu anafanya kazi yake, ako na heshima zake. Ya hapo hivi akanipendeza tu na venye anakaa.
Yaani kabla tuende kwa heshima na kila kitu, unajua macho yanaona kwanza, alafu sasa ndo unajua roho ya mtu.
Yes. Yeah.
Unajua roho ya mtu, sasa ndo utajua kwamba ni mcareful, ni mcaring, ni na kadhalika na macho. Kitu cha kwanza ulipokuwa hapo katika hilo boma uliona nini?
Yuko mweusi, black beauty hivi, yako mtall hivi.
Okay.
Nilikuwa natafuta mtu, yani mtu sambuli.
Mara kwanza kumwongelesha ulianza namna gani?
By the way, ni ile kujituma tu, nilienda mahali huko. After job alikuwa akatuletea lunch ya tukaongea mambo na lunch kidogo.
Okay.
Kutoka hapo nikamwomba namba
Ndio.
kama mabeste tu by the way, baadaye nikaanza kumchatisha
Ukaanza kumchatisha pale vile. Sasa ushamchatisha na kadhalika, ashaingia box yako na masuala yote. Meeting ya kwanza out of the site.
hapo mahali nilikuwa nafanya. Tulijadiliana, akaja, tukakaa chini tukaongea. Yeah.
Hiyo siku akija mdosi akuwa, mdosi wako alikuwa?
By the way, mtozi wangu yuko pwani, so nilikuwa nakaa peke yangu.
Alikuja siku gani? Weekdays ama weekend?
Weekend.
Sunday.
Yeah, ilikuwa Sunday saa 8 nikamkaribisha.
Alikuja saa ngapi? Ukamkaribisha. Maandalizi ulimtengenezea ka lunch labda?
Yes.
Ulitengeneza nini?
Ulikuwa na juice na kakeki hapo kiasi.
So mkapiga piga mastori ama nini kiliendelea after juice na keki? What happened?
Ya ni ile tu mwanaume lazima ujitume my friend, lazima ujitume.
Ukajituma.
Tulipiga ma story ba the end of the story tukamaliza hivyo.
Kama kubla haza klama.
Yeah.
Apparatus?
Nil by mouth.
Oh, nil by mouth, eh?
Yeah.
Oh, that is okay.
All right. Another meeting ilifuatilizia ama ilikuwa ni hiyo moja?
By the way, ikawa baada ya siku mawili, siku matatu hivyo uanga alikuwa anakuja.
Alafu inaendelea vile vile tu.
Yeah.
So tuseme ulifurahia mara kama ngapi hivi katika uno uhusiano kabla utoke Baringo ukuje Nairobi mwezi wa pili?
Almost those all months yo yenye nilikuwa huko tu.
The entire month yenye ulikuwa huko.
Yeah.
So kuanzia Septemba mpaka Februari ulikuwa unafurahia bila apparatus.
Yeah. Yeah.
Matokeo?
Hamna.
Na huyu mtoto wa kike ana miaka mingapi, Sharon?
Yuko na 30 years.
30 years. Na wewe?
Niko na 33 years.
Ah, basi haya ni mahusiano ya kiutuzima, nimependa sana. Wacha tushikilie tuhakikishe kwamba itakwenda vizuri, ndio muoe Sharon.
Yes.
Na ukimwoa utamwacha Baringo ama utamleta Nairobi?
Ndakuwa naye Baringo huko.
Na
Oh, utamleta Nairobi.
Yeah, atabaki Baringo, mi nikitafuta huku nikirudi huko kumuona.
wewe hujai kuwa na mtu maishani mwako?
Nishakuwa nayo lakini but si ile ya kumweka, ni ile tu ya urafiki urafiki.
Uko na watoto?
Ah, sina.
Na yeye hajaolewa?
Bado.
Ako na mtoto?
Ya, yuko na mtoto mmoja.
Wewe yuko na mtoto mmoja eh?
Yes.
So unataka uchukue complete.
Yeah.
Na uko tayari?
Mtoto miaka mingapi?
Yuko na 5 years, around 5 years.
Around 5 years eh?
Anaitwa?
Anaitwa Pravin.
Ah, naona kweli unampenda mtoto.
Basi.
Ushai kumnunulia zawadi mtoto?
Kweli.
Yes.
Sawa.
Ah, you are going to be a good father, my brother. Alex,
Amempenda brother.
Yeah.
you are going to be a good father. Huyu ndo demu wako wangapi sasa?
Ni wa pili.
Oh, umekuwa tu demu mmoja kando na huyu.
Kweli.
Yeah.
Ah, you are a good man. Ma Alex wote wanakuaga hivyo. Ma Alex wote duniani wanakuaga watu wenye heshima zao. Mimi nakutakia kila laheri, my brother.
Yes.
Hata tukimtafuta Sharon sahi, niko na imani kwamba Sharon anakupenda na niko na imani kwamba inakwenda kuishia vizuri katika penzi mita.
Yes. Yes.
Na mimi mwenyewe katika harusi yako Alex, mimi ndio mtu ambaye nitakununulia suti na kiatu.
Ndashukuru sana Mike. Yes. Thank you, thank you, thank you.
Basi wacha tumtafute Sharon na itakuwa nzuri, itakuwa nzuri ndugu yangu.
Wacha tuone.
Asante, asante.
Wacha tuone kama bado yuko kwako ama amerejea kwa Baba Bravian.
Yeah.
Ah, ametulia. Ma Alex huwa ni ngumu sana kupoteza.
Tuone kama yuko kwa Baba Bravian.
Hatupotezagi mechi. Bado hajaingia.
Sharon!
Yo,
Habari ya asubuhi.
nzuri.
Uko salama mami?
Kupoa.
Na sauti inatoka ni kama umechoka. Kwani umechoka?
Hapana.
Na nikusikia uko kwa gari?
Eh,
Kwani unaelekea wapi dadangu? Halo?
town.
Wewe unaelekea town eh?
Mm.
Mimi kwa majina naitwa Captain Emmanuel Mwashumbe. Niko na mwenzangu anaitwa Chairman Alex Mwakideu kutoka Radio 47 hapa ndipo.
Mm.
Kwa sababu nakuona uko busy, unaenda ka shopping shopping tao ama unaenda sokoni?
Sokoni.
By the way, sisi hatuna mambo mengi, ni SMS tumetumiwa katika studio.
Mm.
Tukaambiwa tukusalimie sana.
Mm.
Na mwenye amesema tukusalimie amesema amekumisi sana. Kuna jamaa anaitwa Jospat.
Nani huyu?
Unamjua Josephat?
Jospat Mengich.
Ati Josbert?
Unamjua Josephat wa Baringo?
Jospat.
Hapana.
Unamjua?
Hapana.
Amesema Josephat wa Baringo kwamba wewe ni crush wake, amekusalimia sana na anakupenda sana, na alikuwa ametuomba kwamba tukuongeleshe kama unaweza kumsikia, manake anatafuta bibi na amesema yuko serious na angependa kuoa mwaka huu Mungu akipenda.
Eh. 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 Eh.
Exactly.
Hey. Josbert, Josbert, Josbert,
Ah.
Wa Baringo, uko na mtoto mmoja?
simjui. Eh.
Na ametuambia kwamba anakujua, anajua uko na mtoto mmoja na atakupenda wewe na mtoto wako na yuko tayari kabisa kuja kuona wazazi.
Haya. Harusi tunayo ama hatuna?
Tunayo.
Harusi tunayo ama hatuna jamani dada yetu?
Sasa simjui, maybe ako na nickname ama aje.
Lakini no, lakini unaweza kumpatia nafasi ya kukupenda wewe na mwanao, na aje nyumbani aongee na wazazi wako na muanze maisha pamoja. Nafasi unaweza kumpatia?
Mm.
Unaweza kumpatia eh?
Yuko tayari.
Eh.
Unaweza kumpenda?
Yuko tayari.
Eh.
Haujaolewa inamaanisha hivyo eh?
Bado.
Na hauna boyfriend.
Unajua nyumbani ni Nandi,
Eh.
Ndio.
Uh-huh.
lakini nilikuwa Baringo kikazi.
Ndio.
Okay.
Sasa ni ile sijajuana na watu sana. That's why uliniambia Josephat nikashindwa hata sijui ni nani.
Haina shida, uko na boyfriend sahi?
Ndio.
Nilikuwa naye Nandi.
Okay.
Ndio.
Lakini ukamwacha.
Lakini ni ile hatukuwa tunasikizana vizuri.
So uko single sahi. Hauna mtu kabisa Sharon.
Sina.
Manake sitaki kumharibia Josephat. Unajua Josephat ni kijana wa kanisa, eh? Ni mtu ambaye anapenda Mungu. So ametuambia kama Sharon ana boyfriend, basi nitakubali, lakini itaniumiza roho. So kama uko na boyfriend Sharon, usidanganye na kuomba dadangu.
Uko naye?
Sina.
Boyfriend ulisema kwamba ulikuwa naye Nandi. Alikuwa anaitwaje wa Nandi?
Jona.
Ndio baba ya mtoto? Oh, huyo ndio baba ya mtoto, eh? So since Jonah haujawahi kuwa na boyfriend mwingine kabisa.
Bado.
Hajai kuwa.
Bado hujawahi kuwa naye.
Baringo hakujaitongozwa kabisa Baringo?
Iko, lakini ni ile niliona kaona hapa maybe kuna mchezo, nikasema hapana.
Okay, hujaingia kwa box ya mtu yote Baringo kabisa?
Bado.
Hujai kuwa na boyfriend kabisa Baringo?
Bado.
Hujai kuingia kwa nyumba ya mwanaume yoyote Baringo?
Bado.
Hujai kununuliwa sambusa, sausage wala chai na mwanamume yoyote Baringo?
Ai. Hiyo najinunulia.
Na unataka kusema kwamba mara ya mwisho kuonana na mwanaume ilikuwa ni Nandi?
Ilikuwa last year December.
Ukiwa wapi?
Ukiwa wapi?
Nandi.
Ukiwa Nandi.
Ndio huyu hapa katika line ya simu, ongea naye.
Ongea naye, ongea naye. Josephat.
Yes.
Hello.
Kama mama.
Yo.
Sasa nafahamu kuwa umenijua.
Poa.
Ah.
Ukoje?
Umeshindaje lakini?
Niko poa.
Nami niko fiti. Nimeona tu niweke wazi kujua kama unanipenda venye nakupenda. Yeah.
We, nani Sharon? Unamjua huyu jamaa?
Namjua.
Anaitwa nani?
Sasa jina yake yenye nilikuwa najua alikuwa anaitwa Kibro.
Unamjua Kiprop kivipi?
Namjua, ni boyfriend wangu.
O, ni boyfriend yako?
Na si umesema hauna boyfriend wewe?
Huyu ni wa Nandi?
Si ndio huyo sasa?
Ni yule wa Nandi?
Hapana.
Huyu ni wa wapi? Ni wa wapi?
Ni wa Mount Elgon.
Si umesema hauna boyfriend? Sharon, ushawahi
Yes.
Kwa hivyo
kwenda kwake nyumbani?
Nishaimtembelea.
sasa umeniambia kwamba hujawahi kutembelea mtu yote Baringo wewe.
Sasa si nilikuwa nafikiria apart from that.
Sasa nikuulize. So uko na boyfriend ama hauna boyfriend?
Ninayo.
Sasa una boyfriend?
Ambaye ni nani?
Saa zile mapema ulikuwa hauna boyfriend. So unamtaka Josephat ama unamtaka huyu Kiprop?
Si ni jina moja.
Hapana, Josephat ni yule ambaye ni crush wako. Sio huyu Josephat, sio huyu. We Kiprop.
Yes.
Na si umwambie we ni nani bwana?
Mimi ni Alex, by the way, mimi ni Alex, but jina inajulikana yenye anajua ni hiyo Kiprop. Yeah.
Na si umesikia amesema hana boyfriend?
Yes.
Umesikia ama hukusikia?
Nimeisikia.
Umesikia amesema kwamba mara ya mwisho kuwa na boyfriend alikuwa ni baby daddy?
December.
Umesikia ama haukusikia?
Nimeisikia.
Na amesema ilikuwa ni Nandi.
Yes.
Na alikuwa ndo baba ya mtoto wake.
Yes.
Unasemaje wewe?
Mimi kwangu nimeona mambo ni matatu.
Ya kwanza,
Ya kwanza sipendwi,
Ya pili,
nachukiwa,
ya tatu,
ananichukia kabisa.
Bas. Hiyo story tumemaliza eh?
Tumemaliza.
Yes.
Sasa wewe utaamua.
Yes.
All the best.
Sawa, asante.
Tena kwa mpigo zaidi.
Okay. Haeleweki msichana wake.
Haeleweki.
Ana tamaa.
Ana tamaa, ana tamaa.
Ana tamaa. Anataka kushikilia hapa, anashikilia huku.
Yes.
Kote kuwili.
Yes.
Na huyu msichana ni kwa ufupi, kwa ufupi ni player.
Haja make up mind yake. Na by the way, msichana kama huyo huwezi kuoa.
Yes, ni player by the way.
Ni player.
Na hata hiyo Baringo hana mtu mmoja.
Hana loyalty.
Akona watu watu.
Yes.
Ni player. Na unajua tena ati wewe unaambiwa tu kuna mtu crush wako na ameingia tu.
Ameingia mzima mzima.
So mtu yote tu anaweza. But anyway, ndio penzi mita.
Kwa mpigo.